Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Haya, Oga the top, what's up everybody? DCI story part 2. Okay, so akina Omosh wamekama wametupata hapo kwa nini? Hapo kwa Amani Bior. So naambia, hey, what happened? Wanajaribu kuexplain and everything. I'm like, eh, that is a shocker. I didn't see that. I'm like, wow, how? Tumeiba nini? I'm like, eh, hata kulikuwa na odo kwa hiyo nyumba. Nini? Remember, mimi mwenyewe zayo bado na Diana 1.8. Aya. So, apparently, story alipresent. So when she got to the house and then akapiga hesabu zake akafanya everything, so aka clear the joint account. So akaingia kwa bedroom, eh. Akatoa mattress akatupa huko kando, akatupa manguo, akafanya nini, alafu akachukua hiyo mapicha na video. Alafu so akapiga DCI, alafu akienda huko akilia, akasema nini, akasema vitu zingine. Alafu akasema nimetoroka na gari yake, akasema kina Omosh wameiba 2.5 million, sijui ingine sijui ilikuwa kwa safe, ingine ilikuwa wapi na nini na nini na nini na nini. Aya. So DCI ni story wamepatiwa. So them, they're really trying to do their due diligence. They're like, hey, mpaka they're like, oh, Obinna, wow, okay, that's interesting. Aya. So si wakili wangu alikam pia hapa kwa Manibior, so tukaongea, anaitwa Baraza. So tukaongea, so tukasema, tukapigia the investigating officer, tukamwambia ni aje, we're gonna come tomorrow because today ishapita ni alafu ni jioni, ukiingianga jioni by the way, kwanza nilikuwa ni Friday, I remember. Ni ya Friday jioni unatoka Monday. Remember Monday I have to do Obinna Show live. Then on that Saturday I had an event. I was doing IHRM awards. Aya, so tukapanga nikasema tena the following day. But we didn't go the following day because remember I had already been paid for IHRM awards. I don't want to mess up this clan. Then I'm like, I know that story is not is fabricated. Then it's not running anywhere. It's not an emergency. Nobody's dying. So I'm like, I'll go. So Saturday we didn't go. So we went and did IHRM awards. Okay? Sa hiyo tunapatiwa information. Mazee DCI wanatafuta. My cell is being triangulated. Natafutwa sasa. Haya. So IHRM awards also we posted when we were done. Kutoka hivi tukasikia walifika huko. So ikabidi, because I knew on Monday I'll go on Monday. So nikasema what we're gonna do is we're gonna shoot on Sunday. Obinna Show live on Sunday, zita air on Monday because on Monday we can't shoot. Tulijua watakama. Haya. So what happened? So si akina Mnezo wamereleasiwa hiyo Friday kitu 4 p.m. 5 tumeanza kuongea nini? I think the same evening kitu 8 9. Pap, Cyprian Nyakundi amepost story. I'm like, huh? So I'm reading the story. Akina Amani Bioro wanaisoma. Omosh is reading. My bro Leslie is reading. Roba is reading. We're like, what? So basically, first ilikuwa watu edo akina nani washikwe, then akina nani venye wali hawakushikwa, ala mimi sijashikwa bado. So ikakuwa sasa tucheze na CV, tuchome CV. Story imewaka online. I'm like, wow, this is interesting. So my mom ameona, amenicall. My dad ameona, amenicall. Nini? Now, who calls me for this story? Miguna. Actually, I'll need WhatsApp. Hey, which story is this? Call me if you can. So I call him. So I explained to him the story. Is like, that is very malicious. Let me give you my lawyers. So he gives me two lawyers. One is called Dudley. The other one is called Kitinya. Okay? Ni wa waziri, wakili wa Miguna. So them plus Baraza. Now I have three wakilis plus wakili wawili wa Manibior. Sasa tuko na wakili wangapi? Watano. Na mimi niko na evidence kwa karatasi. I'm like, so first of all, these wakilis look at the story. They're like, this story is not going anywhere, but the damage has already been done. So story imeenda sato, si tumefanya event, tumerudi Sunday, tukaenda tukashoot, tukachapa chapa Obinna Show live, tukaambia maguest ni aje, tumechange date, tukashoot Sunday. So Monday tumeenda sasa, tumefika DCI, tumedonjo, tukaingia na wakili watatu. So kufika tukapata tumengojwa. We so apparently, you remember when I was at Nani's place, at Manibior's place. So nilikuwa natafuta because also, was it on Saturday, the following the Saturday? I think it was a Saturday. Also we went there. Kutoka hivi madisia wakafika. Nikapigiwa na Bolo Bespoke. Bolo akanambia, ni aje Obi? DCI wamekam hapa kukutafuta, nyonga simu, nyonga simu. So in my head I'm like, Sunday the same thing pia. So phone yangu ilikuwa tuko off mazee, niko like, man, which nonsense, why am I running? Why am I running away? But sasa nishaambiwa na kina wakili, if you go right now, we have credible information, utakuwa ndani mpaka Monday, because her purpose is just to humiliate you. Her purpose is not even to do whatever, it's humiliation and kuchomea brand CV na picha and everything. Me niko due twendeni. I'm like, I will go on Monday. So now we went on that Monday. So saa hiyo DCI wameniambia, we were looking for you, we've been looking for you. Ni kiburi. I'm like, no, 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 that's not the case. We had an event we had to go to, we had been paid, and we are still gonna come anyway. We know what we do, so we can't run away, and we are innocent. Aya, so story kaanza, oh, we've been told this and this and this and this and this and this and this. Sisi pia tukatoa nini zetu. Did we go there on Monday or we went on Tuesday? I don't remember the day, because also I remember we met with akina Kitinya first, tukatoa evidence zetu, the conversation, the payment records, nini, kila kitu. Even the house renovation records zote niko nazo. Hiyo backyard yote, I'm the one who did that. I put a gym in the rooftop, the paintwork, the gypsum, the carpet, nilieka ile carpet ya wall to wall. Okay, all that I did. I have the receipts, man. Man, so hizo zote tukazitoa zote, conversation nini. Alafu alienda pia akasema that this car alikuwa amelipa 1 million for this car, this KDP. Nikatoa evidence venye nilimtuma kwa safe, nikamwambia, go take this money, I have this money in the safe. Mpaka akaniandikia akaniambia, oh, the one you came with, there is this and this. Nikamwambia, go change it into Kenya shillings because in dollars. Change it, it was about 1 point something. Nikamwambia, go deposit it in this bank, and nilimtuma. It was my money. Nikatoa hizo ma evidence zote nini kila kitu. Pia akaambiwa sato yake. So hakuna evidence. Aya, alisema kulikuwa na doku kwa hao. Akina Munezo wameiba hiyo 2.5, tena ikachange ikakuwa ni 2 million. Tena ikakuwa oh waliiba kwa safe, tena ikakuwa oh hakuiba kwa safe, kulikuwa na 1 million kwa safe, kulikuwa na 1 million kwa closet. Now what she didn't know, when I was leaving that day nikituma kina Omosh nikamwambia nani mchukue stuff kwa hao. I recorded videos of the closets because nilikuwa akina Omosh hajui nguo zangu. So nikamwambia chukueni hizi manguo, chukueni hizi, chukueni hizi. So I had the videos of all the closets. So you're saying there was money in the closet, but I have the video of the closets when I left and there was no money in there. Okay? Aya. So akaambiwa aya, let her evidence. Bro, aka insist. And I bring the evidence that there was 2.5 ama 2 million shillings in the house. None. Bring the evidence this guy is yours. None. Akaanza kusema, oh, I was manipulated, nini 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 nini, mi nilidanganywa, whatever whatever whatever. Hata gari ati I was the one buying the car, then mimi sikujua venye car ilikuwa transferred into nini nini nini. Kidogo wacha sasa Mwangi sasa toke na receipts zake huyu Mwangi the one who actually sealed this deal for this car. And Mpaps, the former owner of this car is called Mpaps the Don. Na nikiongea mpaka na Mpaps mpaka I sent her to Mombasa. Amlipia flight, Gitonga I think alienda by road or something. Akaenda kuinspect gari because I was doing a show somewhere else. Mpaka akanitumia video akaniambia iko sawa nini nini. Then later we went. So when we went, CCTV footage ya hiyo showroom iko hapo, the contract, who is buying the car, who is paying, who is the witness, everything. Tukaleta zote. Tukaenda kwa DCI akasema pana, no, me I want this and this and this. Oh, by the way, now stories you patia. You see that morning when the money was withdrawn, the following morning, so my cousin anaitwa Nick, nilikuwa nimempeleka huko achunge mbuzi zetu. We had some goats because every Wednesday we were buying a goat or two because side ya ushago kwetu nikibuyingi livestock kwa zinauliwa, watu kwetu wako hivyo. So I have livestock from different places. Then tukasema nataka kwanza another farm this side, so we started this side ya kwao, and we had bought a bunch of goats and chicken and everything, and my cousin was taking care of them. Okay, aya. So when this happened, the following morning at 5 in the morning, mazee, cousin wangu aliingiliwa na watu mazee, wamekaa kuchunga sijui asiibe mbuzi. I'm like, yo, how will you steal even what's yours? By the way, hata hiyo pia niliachana nayo, hizo makuku na hizo mambuzi niliachana nazo hiyo side nyingine. We start afresh. Anyway, now let's go back to this other story. Okay, so he brought our evidence, akasukuma story mazee, lawyer wake mazee anani threaten mazee, ananitumia manini lawyer wake, sijui ni mention jina yake, yeah, lawyer wake anani threaten mazee, anani, can you leave that guy in the next available police station, sijui nini nini, we are looking for you nini, anatumia ma threats and everything. I'm just like, this guy. Aya, so alikazana na kesi, akasukuma kesi ikaenda mpaka kwa ODPP. ODPP akaangalia hivi kesi, akasema this is some bullshit, there was no evidence whatsoever from my end, mimi niko na evidence zangu zote. Kesi ikakuwa dismissed. Kesi kaambiwa, ah, this case should be closed with no further investigation, whatever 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 whatever. And then anaambia beshte zake mastori, but hawaambii ukweli.
Anawambia version yenye ina make akae poa kwa any story that ambayo mabeshte zake. It was very crazy, man. It was very crazy. Hebu nionekana naongeza part 3.